Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka hii leo, siku ya mwisho ya mwezi wa Septemba tarehe 30 mwaka 2025. Nilipokuwa napita kwenye mitandao ya kijamii niliweza kupatana na kanda moja ya wakulima kutoka eneo la Rift Valley, mahala ambapo Rais William Ruto anatoka, wakikata majani chai. They are uprooting tea trees. Yani unaona umepanda chai alafu all of a sudden uanze kuikata. That is the situation in Rift Valley. Kwa sababu hii video nimeweza kuisikiliza vizuri. I once told you that nilisomea upande wa Rift Valley sana, naelewa hiyo lugha. So ukisikiliza hiyo lugha jinsi ambavyo anazungumza, anasema kwamba anahitaji skuta ili aweze kukata majani chai yote, ili aweze kuhakikisha kwamba anang'oa chai yote, maybe apande vitu tofauti kama vile mahindi na mambo mengine. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimesababisha mpaka watu kutoka eneo la Rais William Ruto wameamua sasa ni kukata majani chai, watoe kabisa kwa shamba?
Kabalwech kobek kabisa. Kokoik hasara chaichu.
Kaikai iman wee.
Kere chaichu sindoni beit, kasindoni mayat. Mayat nguni nekakiyo ko 30. Kobarech kabisa. Kokochob en 30 shillings.
Ako mayat komotebe phosphate.
Bas. Ako mayat matebe phosphate. Ame kiptarusiek ngokaik, matebe phosphate mayat. Atarech Benard weri bo Kapindika kabisa. Ak director chanjik iko. Chito ne kaikai ko tubet. Akai tubet. Ale kilolomikoni tubet komoe ketes bonus. Komine ruisiet. Atarech kabisa director ninyon nebo Kiromo.
Ilenjin kali len kali mayat kosir chayat.
Tarech kabisa. Atarech kabisa.
Kama wewe ni mgeni na unanipata kwa mara ya kwanza, wacha tuniweza kukuomba kwa moyo mkunjufu upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. So ladies and gentlemen, hao ni wakulima, farmers wa majani chai eneo la Rift Valley, na hiyo lugha ambayo unazungumza ndio lugha ambayo William Ruto yeye mwenyewe anazungumza. Je, ni kitu gani hichi ambacho kimeweza kufanya wakulima hawa kuweza kukata majani chai? Ni bonus ambayo imekuja mbaya. Unajua, kwa wakulima kitu ambacho wanategemea angalau wengine waweze kujenga, wengine waweze kuclear school fees, wengine waweze kulipia watoto wao wa vyuo vikuu karo, ni bonus. Unapata kwamba anachuma chai mwaka mzima, angalau mwezi wa 10 au wa 9 hapo wanasubiri bonus. Lakini mwaka huu, mpenzi mtazamaji, bonus ambayo imekuja, wacha nikwambie, farmers are crying. Wakulima wanalia. Kwa mara ya kwanza kabisa chini ya utawala wa William Ruto, bonus ya wakulima imeweza kurudi chini. Yaani kwa kilo moja wengine wameweza kufanyiwa shilingi 10, wengine shilingi 5, wengine 15. Hasa mpaka mtu anashangaa, nimenunua mbolea, nimepalilia chai, nikaweza kuajiri watu wakachuma, wakapeleka kwenye kibanda cha kupimia chai Etundubari, alafu baadaye bonus inakuja ambayo hairidhishi.
Sasa hawa watu, imagine, these are the same people who elected President Ruto. And these are the same people who are singing two term. Nimekuwa nikimsikiliza akina Oscar Sudi, akina Aaron Cheruiyot, akina Kipchumba Murkomen, akina Samson Cherargei wakisema kwamba two term. Sasa wanasema two term kipindi ambapo mkulima mpiga kura analia. Si mimi nilikuwa nafikiri kwamba William Ruto amesomea mambo ya ukulima, akiingia kwenye mamlaka atanyorosha mambo ya kilimo, atanyorosha mambo ya farmer, aweza kuhakikisha kwamba farmers na wao wanapata kitu ambacho kinawasaidia. Ha? Unajua kitu ambacho nimegundua, hii serikali ambayo iko mamlakani kazi yao ni siasa Januari mpaka Disemba. Lakini mambo ambayo yanamuhusu Mkenya wa kawaida, mama mboga, vijana wa bodaboda, mkulima, hawataki kushughulikia. Na ndio maana nawaambia, unajua aje, tafadhali chukua kura, jisajili. Sasa hivi niliona IEBC, hii ni siku ya pili, walifungulia mambo na usajili wa wapiga kura wapya. Nenda ukajisajili kama mpiga kura. Mambo kama haya ambayo tunaletewa bonus mbovu, hatupaswi kuweza kuyachukulia kimzaamzaa. Kuna watu ambao wameketi mahali, wao ndio kuamua mkulima apate kiasi gani ya bonus, zingine wanaweka kwa mfuko. Francis Atwoli kazi yake ni kutetea wafanyakazi. Hata hawa wakulima ni wafanyakazi. Anapaswa kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wanalipwa vizuri, bonus angalau inakuja kuridhisha. Kuna watu ambao wanataka kufanya maendeleo kupitia kwa bonasi. Sasa imagine bonus inakuja, ushuru nao unamkodolea macho, and that is the reason as to why umeona hawa watu waking'oa chai, wakikata chai. Ladies and gentlemen, 2027 Wakenya wameweza kuchanuka. Hawatakuwa wanaangalia Ezra sasa wewe unatoka Mlima Kenya. Hawatakuwa wanaangalia wewe James unatoka Rift Valley. Hapana. Sasa Wakenya wanataka mtu ambaye anaweza kawafanyia kazi. Hawataki kupiga kura kulingana na kabila. Na kitu ambacho kinarudisha nyuma maendeleo ya Kenya ni sisi Wakenya kupiga kura tukifuatilia mambo ya ukabila. Huo sijui William Ruto ni mkale wetu, hata kama hatupei maendeleo, wacha tuweze kumpea kura. Hapana, tuangalie sera za mwananchi, yani sera za kiongozi. Tuangalie kiongozi atakuja kufanya nini. Je, huyu ni mfanyakazi ama huyu ni mwizi? Hapo ndipo tutakuwa tumeokoa taifa letu la Kenya. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Lakini serikali ambayo iko mamlakani haiwezi kamjali mwananchi wa kawaida. Mwenyezi Mungu awabariki. Tafadhali piga subscription. Wewe ni team 1 term ama team 2 term?